Tuzungumzie kaunti ya Kakamega 2022. Na siku zote wakati ambapo kiongozi ambaye amekuwepo ameonekana kuwa bora kwa kiasi fulani, kunakuwa na mjadala kuhusiana na nani atachukua usukani hapa baada ya gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya kuondoka. Na tunaona watu wanajipiga vifua kweli kweli, si Dr. Boni Khalwale katika mitandao ya kijamii akisutwa, akipongezwa na kadhalika. Nimemwona vile vile Cleophas Malala na mambo yake ya vijana vijana, na vijana wengi tu ambao bila shaka sijui kama ni wake ama ni kutoka kwa moyo wao pale katika mitandao ya kijamii utaona wakimpigia debe. Naibu gavana Profesa Philip Kutima pia anazungumziwa katika stori hiyo hiyo. Nimemsikia pia kwa kiasi fulani mbunge Bernard Shinali, wakati nilikuwa naye hapa alionekana pia yeye kutoweza kulizungumzia waziwazi, akisema unajua nyinyi wanasiasa mnakuwa na jibu moja siku zote kwamba wananchi wakisema wakati huo mimi ni nani nikatae. Lakini hakulizungumzia moja kwa moja. Na gavana aina gani anafaa kuweza kuchukua usukani kutoka kwa gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya Kakamega?
Ikifika 2022, langu litoka kwa wakaaji wa Kakamega. Tumshukuru Gavana Oparanya kwa ile kazi amefanya, na wakati tunamtafuta mrithi wake, lazima tupate yule kiongozi ambaye ataweza kuendeleza ile kazi Gavana Oparanya ameanzisha, ama hata apitisha hapa afanye afadhali zaidi.
Zaidi na
Lakini ile makosa tutafanya ni tumchague yule mtu ambaye ataturudisha hatua kadhaa nyuma. So wengi wa wanasiasa wamejitokeza. Tena nitasema wengine wao pia wanaonyesha uoga uoga kidogo, manake hawajakuwa sure, bado wanapima maji, wanataka kuona ni wapi watakanyaga. So kwa sasa hivi lile tunajua ni kuwa Gavana Oparanya anamaliza kipindi chake 2022. Lakini mrithi wake kwa kufikia sasa hivi hajulikani. Lakini nimemwona Mheshimiwa Ayubu Savula ametoka mahali akajitokeza kwa nguvu sana, akazunguka, akasambaza jina lake. Tena amerudi chini kidogo, ametulia.
akarudi chini na
Mwenyewe ukimuuliza atakwambia najipanga upya. So ile tsunami wakati itatoka italingana ni nani amejitokeza vizuri, lakini wote ni viongozi. Manake hata sasa hivi wamewekwa kwenye nafasi ya uongozi. So hiyo wakati ikifika, tutakuwa tunamwangalia huyu kiongozi, ile nafasi ulipewa ya kwanza umeitumia kwa njia gani? Ni Ayubu Savula, ni Bernard Shinali, ni Cleophas Malala, ni Philip Kutima, kila mtu tutamwangalia. Kisha baadaye wale viongozi wenye watakuwepo na wananchi kwa jumla, tuchukue mwelekeo tuseme Kakamega itakuwa salama mikononi mwa mtu fulani.
Kutakuwa na suala la kusawazisha maeneo katika kaunti ya Kakamega, kwamba nyinyi labda imekuwa ni north, saa hizi ni south, ama jamii fulani, zile jamii ndogo ndogo pale Kakamega chini ya of course Luhya, lakini najua pana jamii kadhaa. Do you think those will also be factors ambazo zitaweza kushawishi wapiga kura kivyovyote vile, kwamba sasa sijui seneta atokee huku, sijui ni women rep atoke sijui wapi na kadhalika? I don't think that will really matter that much.
Silently it will be a factor. Lakini umejua sio jambo nitasema katiba imeangazia kusema tuongozi ukishakuwa eneo fulani sasa tuondoe tupeleke eneo lingine. Italingana ni nani amejitokeza na atakuwa na ushawishi zaidi. Halafu tena kuna mambo mengine hatuwezi epukana nayo. Umejua kuna zile underground factors zenye zitamsaidia yule mtu mwenye atachukua. So italingana systems na favor nani. Yule mwenye systems zita favor, ukweli ni kwamba ndiye atakuwa gavana wa Kakamega. Na tukisema systems hatusemi zishakuwa established. Kama watu watataka kuangalia kiti imekuwa hapa hivi sasa tuipeleke sehemu fulani, lakini I don't think that should be the primary factor. Sisi tunataka kiongozi ambaye ataendeleza kaunti ya Kakamega kwenda mbele.
Aha. Profesa Philip Kutima amekuwa naibu wa gavana mihula miwili sasa, bila shaka muhula wake wa pili huu. Katika magatuzi mengi tuliweza kuona naibu alibadilishwa. Ukikwenda Busia, Kizito alitoka akachukua Molomi. Ukikwenda Vihiga kulikuwa na Amaswache alitoka akachukua Dr. Saisi. Ukija hapa Bungoma, gavana of course na naibu wake walikwenda nyumbani. Katika kaunti nyingi tumeona naibu muhula wa pili kidogo, labda yule gavana alikuwa anapima anaona acha nibadilishe kidogo due to other factors. Lakini Kakamega, Philip Kutima profesa amekuwa akifanya kazi kwa karibu sana na gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Ni vizuri
Apewe aendelee.
ile nitashukuru ni kuwa alifanya kazi vizuri sana na Gavana Oparanya.
Naam.
Ikamfanya Gavana Oparanya akamchagua tena kwa mara ya pili. Sasa sisi tumemjua kama naibu wa gavana, hatujamjua kama gavana. So hatujui akikuwa gavana kama ataweza kuendeleza ile kazi yenye amefanya akiwa pamoja na Gavana Oparanya. So hiyo wakati ukifika, wananchi wenyewe wataangalia kisha waamue. Lakini sitaki tuseme tutampa tu sababu amekuwa naibu wa gavana kwa kipindi cha miaka 10. Ni nini hajafanya akiwa na Gavana Oparanya chenye sasa atakuja kufanyia wananchi? Manake ukikuwa naibu wa gavana na gavana mko karibu kiwango sawa. So ile yenye wamefanya ni kama sasa imewafikisha hapo. So ile hakikisho ya kuwa sasa yeye akikuja atafanya hata zaidi, hilo sisi hatuna. Hiyo itakuwa ni jukumu lake kuja kwenye field na tuconvince aseme mimi kama hii ndio tumeweza tu kufanya tukiwa pamoja, lakini kuwa peke yangu nikichukua sasa mimi ndio governor nitaweza hata kufanya zaidi. Akiconvince wananchi basi nafasi ni yake.
Endorsement ya Oparanya, is it important to whoever will want to become the next governor of Kakamega County?
Na akiendoza alafu huyo mtu asikue governor. Akiendoza na wananchi wasipigie huyo mtu kura.
But ni swala ambalo litakuwa na ushawishi ama halina umuhimu whether you are endorsed by the current governor or not, so you don't think itakuwa na umuhimu
Leo Gavana Oparanya na heshima zake Kakamega. So akikuja peupe na aseme angependa mtu fulani, huyo mtu atakuwa na ushawishi zaidi kuliko ya wale wengine.
kuliko wale wengine? Aha.
Hiyo ni ukweli. Lakini tena mimi swali itakuwa tuna haitakuwa guarantee, na tena kwake mwenyewe kama the first governor wa kaunti ya Kakamega, mimi nitasema itakuwa vizuri akicheza siasa jinsi Mwai Kibaki alicheza siasa zake.
Haitakuwa guarantee kwamba atapita
Unaweza kuwa na yule mtu wako, lakini si lazima utuonyeshe peupe. Manake asipofaulu pia wewe hadhi yako umejua inateremka chini kidogo, na tungependa aendelee kushikilia ile hadhi yake izidi kupanda. Now that amesema anataka kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya.
wa taifa hili. Kuna mambo mengi ambayo tungeyazungumzia, lakini muda basi hauniruhusu. Naomba niweze kuhitimishia pale kipindi cha Ngware, lakini kama kawaida nitampatia nafasi mwakilishi wadi Bonface Akosi azungumze na wakazi wa Shinoi Shikomari Esumeyia, labda waweze kuzungumza nao, na vile vile nitakuruhusu watakie wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 kila laheri. Najua tutakuwa nawe labda hadi baada ya mitihani ya kitaifa kule baadaye. Zungumza na wana wadi yako.
Ukweli. Kwa wakazi wa Shinoi Shikomari Esumeyia Ward, kwanza kabisa nazidi kuwashukuru, manake hii nafasi niliyomo nayo nyinyi ndio mlinipa, na mimi ni mhudumu wenu, na nitaendelea kuwahudumia kuhakikisha kuwa yale tumeratibia kufanya yatafanyika. Na kwa sasa hivi jambo tunalipatia kipaumbele ni zile barabara kilomita 10, zile 15 tumekubaliana tuzilime. Najua tumekuwa na shida kubwa wakati wanaongelea barabara ya kutoka Makunga kupita Shinoi ukienda Ingotse imeharibika ndio, lakini ni barabara tumeratibia kuitengeneza, lakini hadi wakati mvua itapungua ndiposa tutaweza kutengeneza hiyo barabara na zile barabara zingine ambazo tumeratibia ambazo tumekuwa tukisemezana na nyinyi. Na pia kuna mambo mengine mengi ambayo tumeratibia tumeyazungumzia. Ile taa tunaweka kwa soko la Mukangu, tumesema polytechnic tunataka tujenge, pia tunajenga ECD sasa hivi Mwikoli karibu wanaanza roofing. Tukitoka hapo tuweze kuelekea mahali pengine tuweke ECD. Na pia tena wanafunzi wetu wa chekechea, wale watoto wa ECD, tumekuwa na mradi ambao tumeanza kusambaza viti na meza wakati kwa zile ECD zenye tumejenga, na tunataka iweze kufika kwenye kila ECD ili watoto wetu wa chekechea waweze kusoma katika ile environment inakubalika. Lakini la maana tuzidi kufanyia kazi yetu pamoja, tuzidi kushauriana kwa karibu ili tuweze kupata yale maendeleo ambayo tunatarajia kwa hiki kipindi cha miaka mitatu ambayo imebaki kumalizia huu muhula wa County Assembly ya pili.